Kwa wachambuzi wa mastori ya burudani wanadai kwamba beef la Diamond platnumz na Rayvanny limezidi kukua na kuchukua sura mpya, right? Licha ya wawili hao wenyewe kuonesha kwamba design kama hawana bifu hivi. Lakini sasa hapo jana bwana, kupitia Insta story Rayvanny alipost kitu fulani hivi ambacho kikawa kimetafsiriwa kama kijembe kwa Diamond platnumz. Unataka kujua ameposti nini? Basi tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza bwana, au sio? Naitwa Charles Skills, haya ni Mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Right, basi kwa sasa tunafahamu kwamba Chui ama Rayvanny yupo katika harakati za kupromote ngoma yake ya Utaonaje, au sio? So katika promotion zake bana, akaandika kwenye Insta story yake maneno ambayo watu wengi wameyatafsiri kuwa ni kama vile fumbo fulani hivi kwenda kwa Diamond platnumz. Basi ngoja nikusomee bana alichokiandika mtu mzima Chui kupitia Insta story yake. Yes. Rayvanny ameandika, najua wengi wetu huwa tunapenda kuweka maisha yetu private, ila kama una chochote ambacho Mungu kakujalia usisite kukionyesha. Post simu yako, nguo zako, baiskeli yako, pikipiki yako, bajaji yako, gari yako, nyumba yako, hata ndege yako kama unayo. Alafu weka goma la Utaonaje, nami nitakusaidia kupost pia ili adui na wasiokupenda na wasiopenda maendeleo yako waone. Haya, twende sawa. Right. E bwana, sasa hapo doubt imekuja hapo kwenye kipengele cha hata ndege yako kama unayo. Kwa nini sehemu zingine zote asiweke hilo neno kama unayo? Gari yako, nyumba yako, lakini kwenye ndege yako sasa kamalizia kwa kuandika kama unayo. Hapo ndipo ambapo kumekuwa na questions kwamba je, hili ni dongo kwa Simba? Kwa sababu tunafahamu kwa sasa Diamond platnumz ndiye ambaye anahusishwa na kununua ndege, tukiachana na hii helicopter ambayo tayari imekwisha tambulishwa na wote tumeiona, lakini akaweka wazi kwamba muda si mrefu atatutambulishia pia ndege yake mpya. Yes, sasa hii leo Rayvanny anakuja kupost afu anaweka ndege yako, anasema kama unayo, then kaweka na emoji ya kucheka kabisa. So hii imekuwa ni design kama watu wametafsiri kuwa hili ni dongo ama fumbo kwenda kwake Simba Diamond platnumz. Right, lakini kuna maswali bado ya kuendelea kujiuliza kuhusiana na hawa wawili, kwa sababu juzi kati hapa bana, katika birthday ya Rayvanny, Diamond platnumz alimposti kupitia ukurasa wake official kabisa pale Instagram. So watu wengi wakaanza kusema kwamba hapa hakuna bifu, kwa sababu kutokana na Diamond alichokiandika, Diamond bana aliandika kwamba happy birthday to you young brother. So unaweza kuona ni love kabisa from the heart, au sio? Lakini by the way wengi sasa wamekuwa njia panda, yani watu hawaelewi hivi, mbona kama mapicha picha, kuna beef ama hamna? Na kuna mengine ambayo yameendelea hii leo. Tunafahamu leo Diamond yupo zake Mbeya huko katika michongo ya Wasafi, Wasafi Bet, lakini Rayvanny naye ana mbanga zake za kimuziki huko Katavi. Kwa wafuatiliaji wa burudani wanafahamu Rayvanny yupo Katavi, Diamond platnumz yupo Green City, I mean Mbeya. Sasa Rayvanny bana alipost moja kati ya harakati zake ambazo yuko nazo huko Katavi, watu wakiwa wanampa mapokezi ya heshima. Sasa Diamond akaja katika comment na akaandika akapost emoji ya chui, au sio? So hii bado inaonyesha kwamba wawili hawa design kama hawana kinyongo, au sio? Right, lakini nawe pia unayo nafasi ya kutupa maoni yako. Unahisi nini kutokana na mchongo wa Diamond na Rayvanny? Mbona kama mapicha picha hapa, hawana beef kweli ama ni aje? Kama hawana beef, hivi vitu ambavyo vinaonekana kuwa kama vijembe vinatoka wapi? Na Rayvanny alimjibu Diamond pia kwa emoji za chui I mean Simba na moto, kuonesha kwamba nakubali Simba, au sio? Lakini pia S2kizzy naye ni moja kati ya wasanii ambao I mean mastaa ambao wamehusishwa kuwa na beef na Rayvanny. Watu wamemhusisha na kufuta ngoma zake pale mjini YouTube. So sasa kitendawili ni kwamba S2kizzy pia naye amekuja akacomment kwa kuandika Vivan Boy, afu akaweka na emoji hapo ya nani ya kombe kumaanisha huu ni ushindi, au sio? Rayvanny naye akamjibu yeah kuonesha kwamba tuko pamoja, akaweka hapo vimoji vyake moto moto na nini, kisha kaandika zombie. Sasa watu walikuwa wanadai kwamba S2kizzy ndo aliofuta ngoma ya Tetema ya Rayvanny na Diamond Platnumz, lakini wengine walikuwa wakidai kwamba Diamond ndo aliofuta. Na leo hii kwenye comment ya post ya Rayvanny tunamuona hapo Diamond amekuja amecomment, lakini pia S2kizzy amekuja amecomment, na hawajapishana muda mrefu sana, wamepishana kama muda wa dakika 30 hivi. Baada ya Diamond kuanza, S2kizzy akaja kumalizia. Sasa maswali mengine ni nani mwenye beef na Rayvanny kati ya S2kizzy na Diamond? Nani ambaye huwa anafuta ngoma za Rayvanny? Kwa sababu mpaka right now ni ngoma mbili ambazo zimefutwa pale mjini YouTube, japo ilirudi ngoma ya kwanza ambayo ni Tetema aliyoimba na Diamond, lakini ngoma remix ya Tetema aliyoimba na Maluma haijarudi. Na ni moja kati ya kolabo kubwa ambazo zimemtambulisha Rayvanny internationally. Sasa ni nani aliyefuta kama Rayvanny anaonekana kusapotiwa na S2kizzy pamoja na Diamond? Hivi vyote ni vitendawili. Hebu tupe maoni yako kwenye comment hapo. Hivi unahisi ni nini kinachoendelea hapa? Kuna beef au ni mapicha picha tu watu wanatafuta mashabiki? Right, mimi naitwa Charles Skills. Haya ni mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote, au sio? Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.